Kana matusi kisa tu nimemwambia ukweli wa njia hii. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua ukweli wa njia hii, yaani ukimwambia mtu ukweli wa njia hii kweli, kama umeongea kijinga kijinga anakupiga makofi, lakini kama umeongea katika roho, yule roho akiwa ndani yako, ukinena tu kwanza anamtiisha kwanza, hakupigi makofi, hata kama ni mfalme, hata kama ni waziri, hata kama ni mbunge, hata kama ni inspector,
Haleluya. Amina.
Amen, amen.
hata kama ni mkuu, hata kama ni mkuu wa kituo cha polisi.
Amen.
Nikipelekwa pale, Mungu anisaidie. Nikipelekwa pale, kwanza nahakikisha nimejikabidhi mbele za Mungu.
Amen.
Nikienda pale natiisha hayo mamlaka yote.
Amen.
Alafu nikifika hapo nikiongea lazima nisikilize. Na hiyo mimi nilishawahi kufanya, nimeshawahi kufanya hivyo, nina uhakika naye.
Amen.
Kama nilikuwa naenda kwa mkuu wa wilaya, namwambia mkuu wa wilaya, namueleza, naenda kwa katibu mkuu wa wilaya, namwambia shida yangu. Alafu mimi simuogopi, na mimi inaonekana kama vile yani hata sina hata sifa ya kwenda pale kuingia ofisi yake. Lakini naingia ofisini alafu nashangaa ananisikiliza na maamuzi anatoa mazuri na haki yangu ananipa. Hiyo ni mkuu. Ukienda kwenye kitu kwa mkuu wa polisi, mkuu wa kituo cha polisi, jina la Bwana libarikiwe. Nilishawahi kwenda kwa askari mmoja, askari ana manyota. Nilipoenda kuongea naye, kitu kwanza alichoniambia kwanza, wewe inaonekana wewe ni kabila fulani, alafu hiyo kabila fulani ni la kwake. Sasa nilipomwambia ndio, basi tukaongea kilugha na mambo yakanyooka. Tukaongea kilugha na mambo yakanyooka. Sasa huyo ni mtu mwenye manyota, lakini nilimwendea mimi bila kuogopa na sikujua kama ni wa lugha yangu, lakini akanisikia, aliponiangalia akajua wewe ni wa lugha fulani, nikamwambia ndio. Akaongea kilugha na mimi nikaongea kilugha. Mbona mambo yakawa marahisi tu. Unaenda ukiwa umetiisha kila kitu, hata kama ni kwenye ofisi ya waziri mkuu. Unaingia, jina la Bwana libarikiwe. Mungu atukuze. Mimi napenda sana niwapage ushuhuda watu.
Amen.
Kuna siku moja nilienda kwenye kituo cha polisi.
Amen.
Nilikuwa na shida yangu kubwa tu. Alafu sasa ikawa nimesahau nini kile kitabu nani, zile namba za NIDA. Nilipoongea naye akaniambia nenda una namba ya NIDA, nikamwambia sina, nimesahau, nimeacha nyumbani. Akaniambia nenda ukalete. Nikatumia gharama tena ya kurudi na kwenda kuleta. Nilipoleta nikaleta kesho yake. Nilipokuja kesho yake nikampa namba ya NIDA. Ndugu, huwezi amini. Lakini nimeenda kwanza nimetiisha mamlaka haya. Ni ya watu wakubwa. Mungu atusaidie. Tisha mamlaka. Nilipofika hivi. Napendaga ushuhuda wa mchungaji Munuo, maana yeye akikupa ushuhuda na wewe utashangaa. Mkubwa. Nilipoenda kwa huyo mkuu. Fika hivi. Nikampa namba ya NIDA. Na mafaili sikuwa nimeacha jana hapo. Kaingia kwenye kompyuta, akafungua kompyuta. Akaingiza hizo namba huko. Asi, mambo yalirahisi, yani yalikuja kirahisi. Nikikwambia utaamini. Kumbe ameingia kwenye kompyuta, imeenda moja kwa moja mpaka makao makuu Dar es Salaam. Alafu ikaleta majibu yale ambayo nilikuwa nataka.
Amen.
Nikaletewa majibu yale, majibu ikachomolewa, nikapewa. Nikamwambia hii hapa, kapewe photocopy. Alafu hizi photocopy peleka kwa wahusika. Hii hapa baki nayo. We, nilipopeleka kwa wahusika, yani wale wahusika siwaambii ni wakina nani. Yaani walipoteaga wenyewe, hata sijui walipotelea wapi. Yaani kwanza walipoona ile saini imepigwa kutoka makao makuu.
Amen.
Bwana.
Amen.
Mimi nilikuwa nasikia kabisa. Alafu maadui zangu wakapoteaga mpaka na leo.
Amen.
Sijawahi kuona tena. Tulipokuja mkutano, wale maadui zangu walikuwa wapole kama maji yaliyotulia.
Amen.
Ile kelele yao yote ikaisha.
Amen.
Kwa hiyo wewe ukitaka vizuri, shetani akikushtua, wewe kimbilia kwa Mungu. Maana Mungu anaposema njooni kwangu ninyi mlemewa na mizigo ya dhambi, yaani maana mizigo ni nyingi. Kwa hiyo wewe ukitaka wewe nenda na mizigo. Wewe utashangaa tu mizigo inatuliwa kirahisi.
Amen.
Sasa shida ni kwamba watu wana mizigo alafu hawataki kumpata huyu Mungu ambaye anatoa mizigo. Huyu Mungu.
Anayetoa mizigo hayuko kanisani huku, sio hapa kanisani, yuko kwenye neno lake.
Haleluya.
Huyu Mungu anayejibu yuko kwenye neno lake. Sasa hili neno lake hili liko tu kwenye makaratasi hapa kwenye Biblia.
Amen.
Sasa hii Biblia imefichwa, imewekwa tu, mtu anaweza kachukua hii Biblia ukalalia hapo kitandani, lakini upati majibu, haikupi majibu, lakini ukiamini hata kama hujui kusoma, majibu unapata.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie sana. Yaani kusoma unafikiri ndio utapata majibu, eti kwamba nimesoma mahali fulani. Je, kama hujaenda shule? Lakini kama hujasoma na ukaiamini Biblia, Mungu anakupa majibu. Yeye mwenyewe analeta tafsiri ya jinsi unavyotaka, anakupa.
Amen.
Kwa hiyo yeye Mungu yeye anadumu tu kwenye neno lake basi.
Amen.
Sasa ukiliamini, Mungu atusaidie.
Amen.
Ukiliamini majibu unapata.
Amen. Amen.
Alafu watu wanashangaa. Alafu mimi nashangaa, unajua ni kwa nini? Mimi namshangaa Mungu kwa sababu mimi si nilikuwa nakaa huku nani huku Isuki huku. Mimi nashangaa baada ya kuondoka watu wananitafuta. Alafu kule nilikoelekea watu wananitafuta. Unaona? Sasa mimi mpaka nawaambia mimi sina nafasi. Hey, nafasi. Yaani unakaa mahali ushuhuda wako ndipo unamleta Mungu. Anadhihirisha kile ulicho.
Amen.
Unakaa mahali ushuhuda wa maisha yako ndipo Mungu anakuja anadhihirisha.
Amen.
Unaona? Sio kusema kwa mdomo. Sio ile ya kusema mimi nimeokoka. Hiyo haikusaidii. Unasema tu mimi nimeokoka kwa hii ulimi huu. Haikusaidii. Yaani inatakiwa chemchemi itoke ndani.
Amen.
Ikitoka ndani utashangaa tu. Watu wanashuhudia habari za Mungu unayemwamini. Mbona kwenye Biblia imeandikwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo?
Amen.
Kwani unafikiri walikuwa wanashuhudiaje? Waliona Mungu wa Ibrahimu, wakaona Mungu wa Isaka, wakaona Mungu wa Yakobo. Sasa tuna Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye yuko ndani yetu. Yeye anajishuhudia mwenyewe. Alafu yeye Mungu anafanya jambo moja, anajiumbia mwili. Akijiumbia mwili wa kibinadamu, alafu anakaa mahali.
Amen.
Akikaa mahali inaonekana tu ni mtu ambaye yuko tu mahali fulani, mnyonge mnyonge tu fulani, mjinga mjinga tu fulani, lakini Mungu yuko ndani yake. Sasa kama Mungu yuko ndani yako wewe, kitu Mungu anachofanya ni kujidhihirisha wewe, kujidhihirisha yeye kwa kupitia kwako.
Amen.
Sasa huyo Mungu lazima utembee kwenye njia yake, hii njia inayodharauliwa.
Amen.
Mungu atusaidie. Jina la Bwana ibarikiwe.
Hiyo ni kweli.
Unajua, ngoja nirudi kwenye nimalizie. Sitaki niende sana, muda usiende sana. Na yeye nataka nikimbie. Mungu awabariki. Nataka niende tu. Yaani leo jamani mimi na shuhuda kidogo nzuri, kidogo nyingi, lakini nisamee kidogo. Anasema hivi, kutembea katika njia ya uzima. Unaona? Kanisa lilishindwa kutembea katika njia, kwenye hii njia. Kanisa haliwezi kutembea hivyo.
Amen.
Ukitegemea kanisa, kanisa haliwezi kutembea. Kwa nini haliwezi kutembea? Kanisa la kwanza lilishindwa kutembea katika njia hii, ambaye kanisa hilo lilipitia kwa mama yetu Hawa, ambaye mwanamke ni mfano wa kanisa.
Amen.
Alishindwa kutembea kwenye hii njia, akaanguka.
Amen.
Lakini watu wakatembea na njia, waliposhindwa kutembea na njia ikaenda ikaenda mpaka Adamu mwenyewe akawa ameanguka kwa sababu ya kanisa limefanya dhambi, kanisa limeanguka. Unaona, wakala matunda ya ulimwengu. Sasa kizazi kikaenda, wakazaliwa kina Kaini na Abeli. Abeli akashindwa, Kaini akashindwa kutembea kwenye hii njia.
Ni kweli.
Badala ya kutembea kwenye hii njia, yeye akawa anatembea kwenye theolojia yake. Mwisho wa siku akamua ndugu yake. Kwa sababu ya nini?
Kwa sababu alishindwa kutembea tu kwenye hii njia. Angetembea kwenye hii njia, Mungu si alimwambia, kwani ukitembea kwenye hii njia si kwani hautapata kibali? Si alimwambia hivyo?
Amen.
Lakini Mungu akamuonya, akashindwa kutii. Angetubu asingemuua ndugu yake. Mungu atusaidie.
Amen.
Hilo ni kanisa la kwanza. Mungu atusaidie.
Amen.
Tukatembea makanisa yote yakapita, wakina Kaini nani, wakina nani huyu Esau na Isaka. Esau akashindwa kutembea kwenye njia yake, kwenye njia ya Mungu. Akamchukia ndugu yake, akamkimbiza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua mtu yeyote anaposhindwa kutembea kwenye njia hii lazima akuchukie, akamkimbiza. Lakini naye Yakobo akijua kwamba tayari hapa ndugu yangu ana hasira, anaweza akaniua, naye akakimbia.
Amen.
Mwisho wa siku aliporudi Yakobo, wakakutana na Esau. Esau anataka amkaribishe kwa moyo msafi kabisa nyumbani, yani amkaribishe kwenye, maana Esau ameshakuwa tajiri na Yakobo ameshakuwa tajiri. Sasa wamekutana wote ni matajiri. Yakobo anataka, Esau anataka amkaribishe, yani hata angalau, yani Yakobo ndugu yake amepotea miaka mingi, yani amekuwa na upendo mkubwa sana, lakini Yakobo alikuwa anaongozwa na Mungu. Akaja akamkwepa kwa namna ya kipekee sana.
Amen.
No, akamkwepa kwa namna fulani ukisoma. Lakini Yakobo alikuwa anaona mbali. Huyu ndugu yangu huyu tayari alishakuwa na kiburi miaka yote hiyo. Hakika hiki kiburi chake hakijaisha. Si ajabu atakaponikaribisha siku hiyo nyumbani kwake ndipo atakaponimaliza. Yakobo akamkwepa. Hakuna mahali pameandikwa kwamba Yakobo alifika kwa Esau hata siku moja. Hakuna. Ila waliachana kwa njia fulani tu.
Amen.
Sasa wana wa Mungu siku zote wanaongozwa na Mungu.
Amen.
Hakuna wakati wowote hawaongozwi na Mungu kwa sababu wanatembea kwenye hiyo njia.
Amen.
Hii njia ni njia ya watu wachache waliokataliwa, waliodharauliwa. Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo mimi ninachoamini, Mungu atusaidie. Ukitaka watu wakuthamini sana na watu wakupende sana, tembea kwenye njia yao. Lakini ukitembea kwenye njia hii, kwanza wanakudharauje? Hivi wewe ndugu, wewe una akili timamu kweli? Unatumia gharama zote hizo kutoka huku kote, unavuka makanisa yote iko njiani mpaka unakwenda kanisani kule mbali namna hii. Ina maana huko hakuna makanisa. Yaani ukimwambia mimi naenda kuabudu kule Muni, alafu unatoka Boma, akwambia hizi wewe unatafuta umaskini, wewe utafilisika. Ndugu, utafilisika. Kwa nini? Hizo gharama unatumia kubwa sana. Tena wanakuona wewe ni mjinga kweli. Unatumia gharama kubwa namna hii. Lakini Mungu atusaidie. Nashangaa hata wandugu mnaotumia gharama, nashangaa hata hamjawahi kupungukiwa hata siku moja. Mungu awabariki. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyo. Hii njia lazima udharauliwe.
Hiyo ni kweli.
Mungu atusaidie. Unatoka, Mungu atusaidie. Nikisema ile ya zamani, tulikuwa tunatoka kule Magadini kule, unapanda gari la kwanza, unashuka pale Sanya. Wakati ule nauli ilikuwa sio gari sana, ilikuwa shilingi 5 tu. Unafika pale Sanya. Unapanda tena shilingi 5 mpaka Lawate. Unapanda tena, unapanda kwa mguu mpaka Kashashi.
Amen.
Alafu kule Magadini kuna makanisa ya kiroho yamejaa tena. Huo si ujinga huo? Si ujinga kabisa, yaani makanisa yote wewe unavuka unaenda mpaka Kashashi. Alafu unatumia siku nzima kwenda na kurudi, umetoka saa 12 unarudi saa 12. Alafu nyumbani kama ulikuwa na mifugo unakuta imesha lala njaa saa nyingine. Lakini nashangaa hakuna mifugo inalala njaa, hakuna watoto wanalala njaa. Unaenda unarudi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maadui zangu ambao ni hao ndugu zangu tu hao, wakaona huyu jamaa ni mjinga huyu, yeye anaenda kanisani huko mbali, ngoja tumuibie. Wakavunja mlango, wakaiba. Zamani hizo mtu akiiba vitu vyenye thamani ya 60,000 ni hela nyingi. 60,000 wakati huo hela nyingi kweli.
Amen.
Wakaiba. Basi walipoiba wakaona, lakini nilipokuja nilishangaa wale walioiba kule vyombo vilikopelekwa, nashangaa vile wanakuja wengine wananiambia vyombo viko mahali fulani, vimepelekwa na mtu fulani, alafu aliyepeleka ni mtoto wa ndugu yako yuko mahali fulani, tena ni mwanamke ndio ameleta watu wakaja wakavunja wakachukua kila kitu. Sasa hao watu wananiona mimi ni mjinga kweli kwenda kuabudu, alafu wakaja kufanya vitu vyao. Lakini pamoja na hivyo sijawahi kupungukiwa. Wao ndio wamepungua, wanazidi kupungukiwa mpaka na leo. Wao ndio wanazidi kupungukiwa mpaka na leo, na mpaka na wale walioniibia vyombo vitu hivyo walishakufaga, hawana hata kitu chochote. Yaani wamekufa katika hali ya umaskini, hawana kitu chochote. Kwa hiyo mwana wa Mungu hata wakikufanyia kitu hautafilisika. Haufilisiki kwa sababu Mungu anakupa ufahamu wa kujiongeza, anakupa ufahamu wa kuelewa.
Amen.
Unaelewa huyu amefanya hivi, Mungu analeta njia hii. Anashangaa unaendelea tu kupenda.
Amen.
Mungu atusaidie.
Acha bwana.
Sasa maadui wao wanachoangalia, wanataka wahakikishe kama ni ndugu kabisa, anaweza akachukua akaleta watu na wakakufilisi, wakidhani kwamba tunammaliza. Wanashangaa ndio baraka zinaongezeka, baraka zinaongezeka.
Eh, Bwana. Eh, Bwana.
Mimi yaani mimi nawahakikisha sijawahi kupungukiwa. Kama ni kupungukiwa hii kudai kwamba labda sijui kwa sababu sina rasilimali nyingi, wao wanazo, lakini hao walizonazo najua kama ndugu zako. Mungu atusaidie, wakikuchukia kwa ajili ya neno la Mungu, yaani wao si wanasema wanakulaani kama vile wanakulaani, lakini wewe ndio unazidi kubarikiwa. Alafu wewe ukibarikiwa wanazidi kuchukia.
Amen.
Sasa mimi nabarikiwa, namshukuru Mungu kwa sababu nabarikiwaje? Mimi nabarikiwa kwa sababu mimi sipunguki. Kwa hiyo Mungu asiyepungukiwa mimi nitapungukiwaje?
Amen.
Badala yake unakuta wao kile walichofikiria wananifanyia, unakuta mimi kinaongezeka, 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 kinaongezeka.
Amen.
Mungu atusaidie. Bwana Yesu atukuzwe.
Ay, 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 ay.
Unajua siku moja niwape ushuhuda mmoja. Waliwahi kufika mahali wakasema hao watoto huyu anaitwa kwa anaitaka Johnson, watoto wa Johnson, yaani hakuna mmoja aliyewahi kuishia darasa la saba. Kila akifika la saba anafaulu. Anasema hao watoto wa kimaskini wanakuwaga na akili. Sasa kwa hiyo kwa sababu mimi sina nani, kwa sababu mimi sina mali, eti wanasema watoto wa kimaskini wanakuwaga na akili. Wao wakwao hawafaulu, watoto wa kitajiri hawafaulu. Wakifika la saba, labda baba yake afanye mpango, mtoto apelekwe shule za zamani, walikuwa wanahonga walimu ili afaulu, ili aende sekondari. Lakini unaambiwaje? Mimi ambaye wanadai kwamba mimi ni sehemu ya watu ambao ni watu wa hali ya chini, watoto hakuna mmoja aliyefika la saba bila kufaulu, wote watano. Mimi namshukuru Mungu, wote walifaulu, wakaenda sekondari tena, alafu wanaenda wanafaulu, wanapangiwa shule, wengine ya majina yanafichwa. Alafu mimi nikishafuatilia, nafuatilia mpaka wilayani, nakuta jina la mtoto wangu limefichwa, halijatoka. Kwa nini? Nikienda kule nauliza, nataka kujua jina la binti yangu anaitwa fulani fulani. Wakichomoa kule nakuta amefaulu. Walikuwa wameficha ili wauze. Unaona ujanja wa shetani, wanaficha ili wauze, lakini Mungu anatupa akili ya kuelewa kwamba huyu amefaulu.
Amen.
Alafu mimi nafuatilia, nakuta jina lake, fomu yake iko kule, amefaulu. Nikamwambia nipeni fomu yangu, nikapewa. Nikamwambia wiki hiyo hiyo, naambia mtoto aende shule. Shetani ni mjanja, anataka eti auze hilo jina, na ndivyo wazazi wengi wanafanyiwa.
Mtoto wako akiwa na akili akifaulu, usipofuatilia linauzwa.
Sera ya kimaskini.
Linauzwa mtoto wa maskini, wanapewa watoto wa matajiri, tena wanauziwa hela nyingi. Mtoto wao anaenda sekondari hata hakufaulu. Shetani hana adabu.
Amen.
Yaani roho yangu mimi nasikiaga nashikwa na hasira, shetani hana adabu.
Amina. Hiyo ni kweli.
Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo makanisa yetu yalijaribu kutembea kwenye hii njia. Katoliki ilijaribu kutembea hii njia ikashindwa. Waluteri wakaja, Martin Luther akatembea kwenye hii njia ikafika mahali Waluteri wakashindwa. Wapentekoste wakaja ikatembea kwenye hii njia wakashika mahali wakashindwa. Wakaja Wamethodisti wakashindwa. Wakaja sasa tumefika mahali sasa mpaka na waamini wanafika mahali wanashindwa. Sio kitu cha kusema kwa siri. Mpaka sasa hivi kuna waamini wamefika mahali wameshindwa kutembea kwenye hii njia.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anazidi kuchuja. Inazidi kuchujwa mpaka ifike mahali yani lipatikane kundi ambalo ni la watakatifu sana kiasi kwamba kwenye njia hii litaonekana kama ni wajinga, alafu watembee kwenye hii njia.
Amen.
Kwani tunapofika mahali sisi ni ndugu wote waaminio. Kwani tukisema sisi waaminio ndio sasa tumekuwa watakatifu? Lakini kwenye njia hii ya ujumbe wa Malaki 4 unakuta kuna waaminio ambao hawatofautiani sana na ulimwengu. Kwa hiyo kwenye njia hii huwezi tembea. Inabidi ifike mahali kuwe na tofauti kwenye njia hii. Wanaotembea kwenye hii njia, katikati ya njia kuna njia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna njia kuu, katikati ya njia kuna njia. Kwenye njia kuu, katikati ya hiyo, kwenye hiyo njia, kwenye hiyo njia kuu kuna njia. Sasa njia hii ambayo ni ya wachache hawa wanaodharauliwa, hawa watu wakitembea katika njia hii, Mungu anatembea nao. Sasa wewe usipotembea kwenye njia hii, lazima urudi kwenye ile njia kuu. Ndio maana unajua kitu cha ajabu ni hivi, kama ndugu yetu mtumishi wa Mungu Elia, Arusha kuna makanisa mengi, lakini sasa mimi huwa najiuliza saa nyingine, najua nikienda pale Arusha kanisa la Ufufuo wa Ngurumo Saba liko pale Arusha pale Ngateo, lakini kule jirani kwangu kabisa liko kanisa Pua na Mdomo hapo. Sasa mimi kwa nini ninavuka hapo Pua na Mdomo alafu ninaenda mpaka Ngateo? Kwa nini? Lakini nikiwazia kama ingelikuwa hamna kabisa kanisa la Ngurumo Saba la Ufufuo, ili kanisa lenye hii inspiration, ningeenda tu pale kwa hao wakwetu hao, ningeenda tu hapo hapo, kwa sababu ningeenda wapi? Lakini alimradi kuna mahali kama ilibidi wakina Mariamu wasafiri siku 3 kwenda kwenye ibada moja, na mimi nitafanya hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Sasa hiyo ibada moja ndio ilikuwa ibada ambayo Mungu ameichagua kwa Mariamu na Yusufu, waende wakaabudu angalau siku hii moja. Lakini sisi hapa bado hatujafika mahali pa kutembea siku nzima au siku 3.
Amen.
Unaenda siku 3 kwenye ibada, wewe ndio utaonekana kichaa kabisa. Lakini sisi hatujafika mahali pa kwenda siku 3. Sasa kama kuna kanisa la ujumbe liko mahali fulani na hakuna kanisa lingine, ningeenda.
Amen.
Lakini sasa alimradi Mungu amefanya njia pasipo njia. Kuna kanisa kuna njia katikati ya njia. Hiyo njia iliyoko katikati hiyo hiyo ambayo inadharauliwa, hiyo ndio naitaka. Mimi naenda hiyo hiyo.
Amen.
Nitaenda kuabudu hapo.
Amen.
Yule ambaye ananiuliza maswali namwambia tu bana, unajua kila mtu anapaswa awe na kanisa lake la nyumba. Sasa kanisa langu la nyumbani ndio hilo liko huko mbali, kwa hiyo inabidi tu niende. Maana nisipoenda kanisa langu la nyumbani hapa hakuna. Kwa nini hamna? Si hilo hapo linaamini kama wewe. Si hao ni wa Branham kama wewe. Nawaambia sawa, lakini sasa hili kanisa la wa Branham Ni la kwangu, lakini sio la nyumbani. Sio kanisa langu la nyumbani. Kanisa langu la nyumbani liko kule Ng'uni kule. Sasa inabidi niende tu kule Ng'uni. Haya, nao walio wao wa ujumbe hao ambao wanatoka hapa kwenye kanisa hili hapa hapa, nazungumzia hapa Ng'uni, wako hawakosekani, lakini wanatoka hapo wanaenda mbali. Kwa nini? Sio la kwa hili, sio la kwao la nyumbani. Ana kanisa lake la nyumbani mahali fulani. Kwa hiyo lazima kila mtu aende kwenye kanisa lake la nyumbani. Mahali ambapo anatoa sadaka zake, anatoa dhabihu zake, anatoa fungu lake la kumi, mahali anafanya kazi za kusaidia hilo kanisa. Hilo ni kanisa lake la nyumbani. Lakini haya makanisa mengine yote hata kama yanaamini kama sisi, sio la kwetu la nyumbani.
Amen.
Na sisi hapa pia kwenye neno la Mungu tuna kanisa la nyumbani hapa.
Amen.
Liko la kanisa ambalo Biblia inatuongoza kwenye hii kanisa la watakatifu.
Amen.
Sasa makanisa yote yanatumia njia hii ya kusoma maandiko haya haya. Lakini kwenye njia hii kuna kanisa la nyumbani, kanisa la watakatifu. Sasa tembea na hiyo njia ya watakatifu. Je, kama liko mbali utafanyaje? Inabidi utumie gharama ili uende kwenye hilo kanisa lako la nyumbani.
Amen.
Gharama yoyote. Ujinyime kula na kunywa.
Glory to God.
Mungu akusaidie. Ujinyime kula na kunywa.
Amen.
Yaani wewe unajinyima kula na kunywa kivipi? Una shilingi 5,000. Nauli imepanda. Nauli ni shilingi 4,000. Unabaki na 1,000. Umejinyima kula na kunywa. Umebaki na 1,000. Hiyo 1,000 unaenda unatoa sadaka. Ukirudi unatumia tena shilingi 4,000. Kama ulikuwa na 10,000 umetumia shilingi 1,000. Saa ingine hata 4,000 hamna. Inabidi utembee kwa mguu. Uende kwenye kanisa lako la nyumbani.
Amen.
Kwenye njia iliyokataliwa. Kama ulikuwa unataka njia rahisi, mwimbaji akasema si njia rahisi kutembea katika njia hii.
Praise God. Amen.
Sio njia rahisi kutembea kwenye njia hii.
Hallelujah.
Kwa hiyo ukitaka njia rahisi, hata usitumie gharama. Weka tu hapo nyumbani. Kanisa, makanisa yako mengi. Unaamua tu mimi nitaenda Assemblies, nitaenda Pentecost, nitaenda sijui TAG, nitaenda kwenye Wanazarayo, nitaenda kwa Wasabato, wako wengi, naenda kila mahali. Lakini kwenye njia hii, hii njia hii, usiseme mimi ninaenda kwenye kanisa la waaminio. Sema ninaenda kwenye kanisa la wana wa Mungu. Wana wa Mungu waliozaliwa kwa Roho wa Mungu. Unaenda kuabudu hapa. Kama ukienda kwa wana kuabudu kanisa la wana mahali wana wa Mungu wanaabudu. Hivi uwezi utakuta hamna makosa. Makosa si yako mingi.
Amen.
Ndugu Johnson kama mimi atakukwaza. Alafu utasema mimi siendi kanisani. Lakini kumbe ilitakiwa hivi, mimi Johnson nikikukwaza. Sasa inatakiwa sasa katika kukwazika kwako, kwa sababu Johnson amekukwaza. Sasa ninataka huyu Johnson ninamleta. Nataka aje kwenye njia ya watakatifu. Ili aje lazima niende niabudu. Na nikienda kuabudu nataka nimuone ndugu Johnson akiwa anaabudu pamoja na sisi.
Amen.
Lakini siendi eti nisiende kwa sababu ndugu Johnson eti yuko kanisani na alinifanyia hivi, amenifanyia hivi, alafu siendi. Najua inapofikia hapo kweli kunakuwa kugumu. Ndugu Johnson amekutapeli hela zako, alafu anatakiwa mkaabudu naye pamoja. Inakuwa pagumu.
Amen.
Lakini unamweka Johnson pembeni. Alafu unamweka Mungu hapa. Alafu shetani unamweka pembeni. Unamwambia huyu shetani huyu ibilisi aliyemtumia mzee Johnson kunitapeli hela zangu. Huyu ibilisi na hakikisha nimemuua, alafu nimempata ndugu yangu Johnson. Hapo utakwenda kuabudu.
Amen.
Lakini ukisema nataka Johnson afe, kweli utaenda kuabudu.
Amen.
Johnson afe sasa, alafu Johnson afe, alafu sasa utashindwa kuabudu. Lakini ukimwona yule ibilisi, yule nyoka yule Yule nyoka ukimponda kichwa, alafu ndugu yako ukampata, unaenda kuabudu.
Amen.
Kwa hiyo ndugu yako asikukwaze kuabudu, asikunyime kuabudu.
Amen. Amen.
Inapofikia hapo, ni mambo ya kujitafakari, ni mambo ya kuwazia, ni mambo ya kumwazia Mungu sana.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie. Yaani wewe kwenda kuabudu sio swala la mtu fulani.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Hivi ngoja nikuulize, kama ungekuweko wakati wa Elia. Elia amesema mvua isinyeshe miaka 3.5. Alafu kwenye kanisa lake watu wanakufa njaa kwa sababu ya mtu mmoja. Hivi wewe ungeenda kuabudu hapo kweli? Huyo amesema kabisa eti miaka 3 na mvua haijanyesha miaka 3. Watoto wanakufa njaa. Njaa imeingia nchi nzima. Alafu wewe eti useme huyu ni mtumishi wa Mungu tunaenda kuabudu naye. Yaani walitamani Elia afe ndipo waende kuabudu. Miaka 3.5 hakuna mvua. Lakini kile Mungu anachofanya, yule mtu ambaye watu hawampendi kabisa, watu wanamchukia kabisa, hicho hapo ndipo mahali Mungu anafanya njia.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Yesu atukuzwe. Kwa hiyo sisi kama waamini wa ujumbe kwenye njia hii Mungu anachuja.
Amen.
Anachuja kila siku, anachuja kila siku, anachuja. Inafika mahali makanisa tunayoabudu, kuna mahali pengine ukienda makanisa yamekuwa kama Wakatoliki kawaida, wamekuwa Waluteri kawaida, wamekuwa Wapentekoste kawaida.
Amen.
Tena sio Wapentekoste tena, unaambiwa afadhali Wapentekoste wa huku Tanzania, huko Afrika. Ukienda Wapentekoste wa kule Ulaya kule, yani ni Wakatoliki kabisa. Yaani mavazi wanaovaa, alafu wanaodai kwamba ni Wakristo, maisha wanaoishi wanaodai kwamba ni Wakristo hayafanani.
Amen. Amen.
Sisi huku kwetu kidogo bado tuna heshima. Yaani ukisikia kule Ulaya wale ambao wanasema ni watu wa kiroho, watu ambao wanasema wana Roho Mtakatifu. Hebu wazia watu wenye Roho Mtakatifu. Najua wazungu wakienda baharini wanavua nguo zote, wanaogelea wakiwa uchi, wanaume na wanawake. Naona. Alafu hapo hapo wewe kama ni Mkristo unadai wewe ni Mkristo, alafu unadai wewe ni mwaminifu na unafanya kama wao. Mavazi wanaovaa, wanavaa mavazi ya uchi, suruali wanazovaa za kubana, masketi ya kubana, vitaiti, mavazi yanayoonyesha maumbile.
Ni kweli. Hiyo ni kweli.
Lakini akienda kanisani, hizi shandarabakuria zinavyomwagika, wanavyonena kwa lugha, tunasema ni watu wa kiroho kweli, lakini ni watu ambao wamekataliwa kwenye njia hii.
Amen. Amen.
Lakini unajua kule Kenya, kanisa kubwa ambalo liliwahi kutangulia kule Kenya walikuwa wanaita kanisa la Swedish Fellowship. Hili kanisa la Swedish kule Kenya ni kanisa la Kipentekoste kubwa sana, lina uwezo mkubwa sana. Lakini hao wa Pentekoste wa Kiswedish hao wao wanajihesabu kwamba wao ndio kanisa mama, ndio limezalisha makanisa mengine. Sasa ukiwa Mswedish kule, yani unaonekana wewe ni mtu wa kiroho. Mimi si nimekaa nao, nilienda nikakaa nao. Alafu kuna wengine wale wanaita jeshi la wokovu. Ukiona jeshi la wokovu utapenda wewe. Huku kwetu hamna jeshi la wokovu. Mliwahi kuwaona huku? Wangapi wamewahi kuwaona? Waonyeshe jeshi la wokovu. Asante mchungaji. Jeshi la wokovu. Ah, we. Wale wanavaa kijeshi haswa, lakini wanavaa mavazi meupe. Anavaa kama ni askofu, anavaa vazi kama mkuu, Yaani askofu hana tofauti na mkuu wa majeshi. Yaani zile nyota zile wanaita jenerali. Huyo ni jenerali wa jeshi la wokovu. Alafu kuna masajenti, alafu kuna makapteni. We, vyovyote. Alafu hata kama ni mwanamke ukikutana ni captain, hizo nyota alizonazo huku we. Alafu namna wanavyoimba ni kama jeshi, gwaride zinazopigwa kama za jeshi. Ah, utafurahi. Hata mimi nilipenda hilo jeshi, nikasema kama ningekuwa nao ningekuwa mwanajeshi wa jeshi la wokovu. Yaani unapoona gwaride linapopita kwa mkuu kama rais na kule jeshi la wokovu akija askofu, yaani jeshi linapita kama vile rais anapopitiwa na majeshi. Ndio jeshi la na kofia na heshima anapigiwa kama jeshi. Naona hilo ni jeshi la wokovu. Sasa wewe kuna kanisa zuri kama hilo. Si hata wewe ungefurahi kwenda kuabudu hapo. Alafu wewe unakuta na wewe ni una manyota sasa. Ah, wewe ningekuwa mbinguni watu wanaenda kwa manyota hivyo, mbona wangeenda wengi sana. Lakini tunamshukuru Mungu.
Haleluya.
Hili jeshi la wokovu, hili jeshi la wokovu sio lingine. Hili jeshi la wokovu ni wana wa Mungu ambao hao wana wa Mungu wamezaliwa si kwa mapenzi ya wanadamu. Hao wa jeshi la wokovu hao wa duniani huku. Hayo makanisa hayo yametengenezwa na wanadamu. Lakini hao waliozaliwa kwa Roho wa Mungu ni tofauti.
Haleluya.
Amen.
Hauna mavazi, hauna manyota, lakini tuna manyota yamekaa huko yamefichwa. Tunaye manyota ya kutosha. Yaani ukipita hivi shetani anapiga saluti.
Amen.
Tunaye manoshi, kama ni makapteni wapo, kama ni masajenti wapo, kama ni majenerali wapo, lakini hawako kama vile watu wanavyofikiria, eti sio mpaka uvae mavazi eti ya kuonyesha manyota na nani na ishara za kuonyesha kwamba wewe ni askari. Unatembea tu maisha ya kuamini, maisha tu ya kumcha Mungu, unaabudu tu, unamwabudu tu Mungu, alafu mapepo yanapiga saluti yenyewe.
Amen.
Hii kuzimu yote inapiga saluti, magonjwa inapiga saluti.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na hakika magonjwa yote ni kuzimu, na kuzimu inapoinuka ukisimama hapo, kuzimu yote inarudi chini.
Amen. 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 Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Sisi ili jeshi hili linatembea kwenye hii njia iliyokataliwa hii inaonekana ya watu wajinga. I say njia hii, hii njia hii, ukiona hii njia nakwambia hakuna mahali utaenda mapepo yashindwe kupiga sauti.
Amen.
Mungu atusaidie. Kwa hiyo bana, Mungu abariki. Kulingana na muda, bali muda kidogo nimalizie. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sisi tunapotembea kwenye hii njia hii, njia ya watakatifu, hii njia ya watu waliokataliwa, hii njia ambayo wakina Yeremia walitembea, wakina Meshaki, Abednego, Shadrach, wakina Daniel, hii njia hii, hata kama unakula mlo mmoja kwa siku, kwenye njia hii hauwezi kupotea.
Amen.
Kwenye njia hii huwezi kudanganyika.
Amen.
Hata kama ungemwagiwa fahari yote ya hii dunia, hata ungepewa, watu wanapewa tu fahari ya hii dunia kidogo wanakufa. Kidogo tu wanakufa, lakini ukijua njia hii, hata ukipewa fahari ya hii dunia,
Amen.
Yaani mimi kwambie kitu kweli, hata kama ungenipa gari mpya nzuri kabisa, alafu ukaambia achana na hilo kanisa, njoo kanisani kwetu, kweli siendi, acha hilo gari nikose. Lakini kwenye njia hii kuna kila kitu.
Amen.
Kama ni magari yako tele, kama ni pesa ziko tele, kama ni utajiri uko tele.
Amen. Amen. Amen.
Kwani Mungu wetu akiwa tajiri, wewe umepungukiwa na nini?
Hakuna.
Mungu wetu mbingu zote ni zake, ardhi yote ni zake, dhahabu zote ni mali yake. Alafu unidanganye? Kama ni kudanganywa, nilishadanganywa siku nyingi. Mungu atusaidie.
Amen.
Mimi nina ushuhuda. Nilishawahi kupewa nafasi kwenye makanisa haya makubwa tu.
Tena nikapewa cheo kabisa, nikaambiwa utakuwa mzee wa kanisa. Nikamwambia hapana. Kwanza nikamwambia ngoja nitakuja huko kanisani kwanza. Nikaenda kanisani kwake. Naye alikuwa ni mkuu wa kanisa hilo. Kaniambia, nikaenda kanisani kwake. Ikawa bahati nzuri siku hiyo nilienda nikamkosa. Au mbaya. Lakini nilikuta mke wake. Yeye ndio amekava ile nafasi. Sasa nikuta sasa hiyo moja kwa moja ikanitoa kwenye hiyo hiyo. Yaani yeye, naona kile kitu kimewekwa hapa cha mama mchungaji, alafu hapa cha mchungaji. Sasa mchungaji akiwa hayupo, mama mchungaji ndio anakaa hapo. Ingawaje hakai kile cha mume wake, lakini anakalia kile cha kwake, si mama mchungaji. Kwa hiyo yeye kama mama mchungaji ndio aliyenikaribisha. Kasema sasa, ikawa bahati nzuri yule aliyekuwa anahubiri siku hiyo hakuwa yeye. Alikuwa shemasi. Akahubiri na sasa mama angehubiri lazima ningechomoka sasa hivi. Maana kulingana na neno la Mungu nisingemsikiliza.
Amen.
Sasa Biblia inasema mwanamke hapaswi kuwa nani kusimama kupanda kwenye madhabahu.
Kweli.
Mwanamke ana mambo matatu. Yeye anaweza kaabudu, kuimba na kushangilia. Amepewa hiyo. Lakini kuja kupanda huko. Alafu mwanamke kwanza yeye anaokolewa kwa uzazi wake. Biblia inasema hivyo.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Sasa akina mama tunawapenda, samanini jamani, akina mama tunawapenda. Lakini kwenye neno hili la Mungu, kwenye Biblia, Biblia imesema hivi. Mwanamke hapaswi kumtawala mwanaume.
Amen.
Na kumtawala mwanaume sio lazima tu. Sio, yani kumtawala mwanaume hatuzungumzii kwenye mambo ya siasa. Kwenye siasa huko hata kama ukiwa waziri haina shida. Huko huko sisi hatuhusiki. Lakini kwenye neno la Mungu mwanamke hapaswi kuwa askofu. Mwanamke hapaswi kuwa mchungaji. Mwanamke hapaswi kuwa chochote kanisani, yani anatakiwa tu. Biblia inasema hivyo, akina mama wale ambao waliokulia, waliokomaa wale wawafundishe binti zao, wawafundishe maadili mema, wawafundishe wasichana ambao hawaendi katika utaratibu wa neno la Mungu, wawaongoze. No, sasa wakina mama wamepewa sifa ya kuwaongoza hata binti zetu. Sisi hatuwezi kuwaongoza binti zetu. Ninyi wakina mama mmepewa hizo nafasi. Kwa hiyo mnaweza mkaongoza binti zetu wakienda vibaya. Wakivaa masuruali mnatakiwa muwaongoze, mwambie hii sio sahihi. Wakivaa uchi hizi unaambia hii sio sahihi. Alimradi anakuja kanisani unapaswa kumuongoza. Kama haji kanisani ameamua kupotelea huko ulimwenguni huko, sasa huko ni juu yake. Lakini kwenye njia hii lazima wakina mama amepewa nafasi kubwa ya kuwaongoza wengine ambao wanaamini, wale ambao ni wadhaifu, kwa sababu ni tofauti mimi nikienda nikukaa na dada fulani au mke wa mtu fulani nianze kuongea kumwelezea habari ya njia hii kwamba ana labda aende katika utaratibu, lakini wakina mama wale waliokulia wokovu muda mrefu wanaweza wakawasaidia wakina mama wale wengine wadhaifu ambao hawana nini, hawajakulia wokovu, unamuongoza katika njia hii kwamba njia hii inatakiwa utembee hivi, utembee hivi, utembee hivi.
Amen.
Unaona? Kwenye njia hii haitakiwi ujipodoe kama vile wana wa ulimwengu wanavyojipodoa. Kwenye njia hii usijipake rangi. Kwenye njia hii usivae manguo yasiyopendeza. Hayampi Mungu heshima. Sasa hiyo ni kazi ya kina mama. Na sisi wazee kazi yetu ni kuwafundisha vijana.
Amen.
Vijana tunawafundisha kwamba bana, wewe si ni ndugu, kwenye hii njia hii haitakiwi uvae suruali za milegezo. Haitakiwi uvae mashati ambayo ni ya kuacha kifua wazi. Haitakiwi uvae mashati yale ambayo wanavaa yale ya kaushi yale. Sasa unavaa unaonyesha mwili, unamuonyesha nani maumbile yako. Kwa hiyo sasa sisi unakuta ni wazee ni kuwafundisha vijana ili vijana waweze kukaa katika utaratibu. Unaona vijana huwezi ukaenda hata kiatu huwezi kwenda tu kununua maviatu yale yale ya kihuni ukavaa ukaja naye haitakusaidia. Unajaribu tu kuvaa viatu vyenye heshima kwa ajili ya ibada.
Amen.
Nguo unavaa nguo za heshima kwa ajili ya kuabudu. Kwa hiyo Mungu yeye kitu anachofanya Anatumia wazee kuwafundisha vijana, anatumia kina mama kuwafundisha vijana wa kike.
Amen. Amen. Mm.
Na kwa hiyo Mungu yeye bado hakuna mahali ametuacha.
Amen.
Ni wewe tu mwenyewe ukae kwenye hiyo njia ili uweze kuwaongoza watu katika njia hiyo. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Tunapotembea katika njia hii kuna kujikwaa kwingi.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Unajua mimi ninapozungumza hapa iko hivi jamani. Mungu awabariki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapa nimekaa miaka kama huu mwaka ni watano. Sijamjawahi hata kumuona mke wangu. Nafikiri ni kwa nini haji? Labda ningetamani labda tumuone mke wa ndugu Johnson siku moja na watoto wake na familia. Lakini mke wangu ana kanisa lake la nyumbani mahali anakoabudu, na mimi na kanisa langu la nyumbani. Kwa hiyo tuna tofauti. Inawezekana katika msingi wa imani yake hawezi kuja kuabudu hapa. Kwa hiyo na mimi siwezi kumlazimisha aje aabudu. Kwa hiyo kama endapo Mungu atamjalia awe na imani moja kama mimi, tutaabudu pamoja kanisa letu la nyumbani.
Amen.
Lakini yeye bado ni mama wa kuwafundisha vijana.
Amen.
Bado ni mama wa kuwafundisha vijana.
Yeah.
Hey, ana vijana wa kike na mimi na vijana wa kike na vijana wa kiume.
Amen.
Kwa hiyo sisi tuna kazi mara mbili. Mama afundishe watoto wa kike, baba afundishe watoto wa kiume.
Amen.
Hivyo ndivyo utaratibu wa neno la Mungu. Mungu awabariki. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi kwenye njia hii, wale ambao wameshindwa, sisi bado hatujafikia mahali pa kushindwa.
Amen. Amen.
Ndio maana inafika mahali lazima utumie ule upanga wa malaika mkuu. Ule upanga ukatao kuwili ni neno la Mungu.
Amen.
Ule upanga unapotumia ule upanga wa malaika mkuu ni kumuongoza mtu kwenye njia hii.
Amen.
Akikataa anakufa, akikubali anapona.
Amen. Amen.
Awe ni mtoto wangu, awe ni mtoto wa jirani, awe ni mtoto wa ndugu, kwenye njia hii hakuna hata siku moja Mungu anamwacha mtu apotee.
Amen.
Yaani kinachotakiwa tu, alimradi tuwe ukubali kuwa mnyenyekevu kwenye njia, Mungu hakuachi upotee.
Amen.
Hata kama angekuwa kijana amekuwa mkorofi kiasi gani, atafika mahali kwenye njia hii lazima tu,
Amen. Amen.
kama ni uzao wa Ibrahimu, lazima tu utafika mahali atakubali kuongozwa kwenye njia hii ili uweze kutembea kwenye hii njia. Hii njia ni njia ya utakatifu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Vijana wetu wa shule na wasichana wa shule.
Amen. Amen.
Shuleni kuna mazingira mengi, hasa vijana wa kizazi hiki wametawaliwa na kitu kinachoitwa mpira. Shuleni vijana wanaopenda wanacheza mpira, alafu ni watoto wetu waaminifu. Unaona? Lakini huwezi kumwambia usicheze mpira, lakini akiongozwa kwenye njia hii utashangaa mwenyewe tu anaacha mwenyewe peke yake, hata huwezi kumwambia, kwa sababu alimradi njia hii inataka watu wanyenyekevu.
Amen. Amen. Amen.
Utaongozwa kwa kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu litakwambia hivyo. Unajua, ngoja nikwambie. Unajua mimi wakati nilikuwa sijaelewa sana hayo mambo. Kuna biashara nyingi unaweza ukafanya. Unaweza ukafanya biashara ya kuuza sigara, alafu ndio unapatia kipato chako. Lakini ilipofikia mahali Roho wa Mungu anakuambia sigara, biashara ya sigara kwa Mkristo haifai. Naacha mwenyewe taratibu.
Amen.
Lakini kwa na unauza sigara, ulikuwa unauza biashara za nani, za kucheza karata. Kucheza karata unaweza kuwa unauza kucheza karata. Kucheza karata watu wanapenda, wanacheza karata. Lakini sasa ilipofika mahali watu wanacheza karata, Mimi hata nilishasahau hata na kucheza karata. Hizi wanaita draft zile za nani? Cheza draft kwenye vijiwe zile. Mimi nilikuwa napenda kucheza draft.
Amen.
Sasa draft si ni mchezo tu mzuri, unacheza na kufunga na kufunga na unanifunga, si nzuri jamani. Lakini nafika mahali kwenda kukaa tu pale kucheza hiyo mchezo, mimi hata nilishasahau. Kwa hiyo kucheza draft na kucheza karata haina tofauti na kucheza mpira.
Amen.
Ni vitu ambavyo vinaonyesha ni burudani. Lakini ukifika mahali Roho wa Mungu anakuambia bana, ni heri nisome neno la Mungu kuliko kucheza karata au kucheza draft.
Amina.
Nashangaa hivyo vitu vinafutika kitaratibu.
Amen.
Je, kuiba? Kuiba si ni kuzuri?
Amen.
Nani ambaye hapendi akiiba alafu nani ambaye anapenda kuiba alafu akiiba akafanikiwa? Kama umeiba kweli hivi ni hebu wazia kama umeiba shilingi 100,000 na ulikuwa una hata 100. Hivi huwezi furahi?
Tafurahi.
Lakini huku moyoni mwako kama kuna kitu kinakwambia usiibe, hautaiba hata milioni 10. Huku moyoni mwako kinakwambia hata milioni 10 ukiziona hapo huwezi iba.
Amen.
Yaani hata uchomoe hapo milioni 1 hivi tu useme ngoja hii hawataona. Kweli hautaiba.
Amen.
Huyo ni Mungu tu mpaka akuambie. Lakini kama huyo roho wa kukukemea hajakwambia, kwenye milioni 10 nishinde kuchomoa hapo milioni 1 hata milioni 5 tena hizo hapo, sio rahisi.
Amen.
Sasa ni vitu kama hivyo. Yaani shetani anakutega tu kwa kitu kidogo tu, alafu akikukamata kesho anakuletea lingine.
Ndio.
Anakukamata na hivi, kesho anakuletea lingine, anakushika na hivi, kesho anakuletea lingine, mpaka mwisho wa siku kabisa. Yaani wewe na Mungu mnafarakana moja kwa moja.
Amen.
Na ni vitu vizuri tu vidogo, vinaonekana ni vidogo lakini ni vizuri, lakini yaani unafarakana na Mungu mbali kabisa.
Amen.
Sasa mimi kitu nilichoshangaa jamani, yaani hakunaga kitu kibaya kama roho ya kuiba. Hii roho ya kuiba hii imewapaga watoto. Yaani kuiba sio sukari peke yake nyumbani. Yaani kuiba shuleni kama wanafunzi, sisi tulikuwa shuleni tulikuwa tunaiba mpaka madaftari ya wengine. Tunaiba kalamu. Tukiingia ofisini kwa mwalimu, mwalimu akipoteza tu point kidogo tukaingia kwenye ofisi, unatoka na madaftari umeweka mfukoni, hatununui. Daftari mimi sinunui kabisa. Nishinde kununua, nishinde kuiba hapo darasani, hapo shuleni kwa mwalimu. Na naenda kufanya usafi kule, daftari zangu kama 10 natoka nazo. Si ni kuzuri eh? Nyi wanafunzi, si ni kuzuri? Umepata daftari hujanunua, lakini kama una roho wa Mungu kweli hata moja uchukui.
Amen.
Hata moja uchukui. Kalamu hata moja uchukui.
Amen.
Yaani ni heri ile 300 yako ulipewa, ile 500 ulipewa ya kwenda kunani kutumia njiani, utasema hii nitanunua kalamu. Alafu ukinunua kalamu ile badala ya kula pipi, unashangaa ile kalamu umenunua kwa halali, hujamuibia mtu, unashangaa Mungu anakupa 500 nyingine.
Amen.
Hiyo ndio njia Mungu anayetumia. Sasa ikiwa mimi na uzee wangu nikiiba shilingi 1,000 au 10,000 mahali, alafu nikakosa shilingi 100,000, sasa huoni ni hasara?
Amen.
Lakini ngoja nikwambie, mimi na ushuhuda. Ninatembea kwenye ushuhuda. Mimi inafika mahali mtu ananipa shilingi 10,000, ananiambia nenda ukaniletee nyama dukani nusu kilo au robo. Alafu inabaki nyama robo shilingi 3,000 sasa hivi. Unaenda dukani unanunua nyama shilingi 3,000, alafu unatakiwa urudishe shilingi 7,000. Ninaporudi napeleka robo, napeleka nyama au nusu napeleka, alafu narudisha hela yote namkabidhi mwenyewe. Alafu mwenyewe anachomoa shilingi 2,000 ananiambia chukua hii na wewe ukanunue ya kwako. Sawa.
Mwingine alichomoa shilingi 5,000 akaniambia nenda na ukanunue nyama yako ukale. Sasa je, kama ningemuibia 1,000 ningepata hiyo nyama robo nusu? Mimi watu ameshanipatia mara nyingi.
Amen.
Yaani mtu anakutuma kwa uaminifu wako. Umetuma hata sokoni. Ukaniletee nyama kilo 1 shilingi elfu sana sana, sio hata kilo. Akinipa kilo basi, nikileta kilo 1, yaani nikirudi ananiambia chukua shilingi 2,000. Ya. Nakushukuru kwa kunileta. Mwingine ananituma mchele, lete mchele kilo 5. Nikaenda nikanunua mchele kilo 5. Niliporudi akanipa mchele kilo 1, akanipa na sado ya mahindi, ya sado moja ya mahindi. Sasa ndakufa njaa wapi? Lakini kama ningeenda kule sasa, kumbuka sasa kuna watu ambao ni familia zao wenyewe, hasubutu kumpa hata shilingi 10,000 akamletea chakula nani mboga sokoni. Familia zao wenyewe za kuzaliwa hasubutu kumtuma amletee, hawaamini. Hawaamini. Lakini mimi nashangaa Jehova ibariki. Mimi nashangaa ninapita tu, yani mtu anasema aisee ungelikuwepo. Yani mimi nilikuwa nakutafuta. Hebu njoo kwanza. Kaambia unaenda mahali fulani. Nikamwambia huko mimi siendi, lakini nimeomba nenda. Nenda ukaniletee nyama nusu kilo. Anaambia mimi siamini mtu yeyote aniletee kitu kinacholiwa, mimi mtu yeyote siamini aniletee kitu kinacholiwa mimi. Yaani wewe nakuamini uniletee kitu ambacho naweza kula roho yangu ifurahi. Kwa hiyo mimi na mimi nasemaje? Najua mimi hata hivyo nashangaa ni kwa nini Mungu ameniambia nipite huko. Nilikuwa sina mpango wa kuja huko. Kumbe ulikuwa unahitaji. Basi nikienda nikimletea shukrani yake anachonipa mimi sijui. Mungu atukuzwe. Shukrani anayonipa mimi sijui. Nashangaa tu napewa hiyo. Kuna mwingine tena ambaye barikiwe. Kuna mwingine alikuwa amepoteza shilingi 10,000. Alikuwa ameweka kwenye daftari, akatafuta akaikosa. Sasa mimi aliponipa ile daftari ya kupeleka kwenye ya kupeleka maziwa nani kituoni. Mimi nilipoenda nikasema ngoja kwanza nisimpe huyu nani, ngoja kwanza nifungue. Kufungua hivi nikakuta shilingi 10,000. Mtu alishaitafuta 10,000 ameikosa. Alafu nikakuta shilingi 10,000. Lipepo likaniambia, ai umepata 10,000 mzee. Yaani hapa, nikamwambia hapana, ili pepo hili. Nikamwambia hapana. Kwanza huyu aliyenituma maziwa kwanza ni mtu hana uwezo, ni mzee kwanza. Alafu mimi nichukue 10,000, naje kama ana hela nyingine. Nikaenda nikapeleka kituoni maziwa, nikarudisha 10,000 yake, nikaja nikampa yule babu shilingi 10,000 yake. Alifurahi tangu siku hiyo mpaka na leo. Yaani kuliko amtume mtu mwingine. Ampe hela. Ananipa hata hela ya kahawa. Na ni kahawa nimpeleke kwenye kituo cha kahawa. Naenda nauza. Huyo mbabu huyo. Naenda nauza kahawa yake. Siku ya kwenda kuchukua hela, hela zikija ananituma nikachukue hela yake. Namletea kwenye bahasha yake. Anafungua anakuta na kile kikaratasi. Sijafungua biashara kahawa yake, nani bahasha yake. Nafungua bahasha yake inanihusu. Hata kama ina nampa bahasha yake afungue kwa atakuta manamba yake ya hela hapo na hela zake. Basi sasa hapo nilipompelekea hiyo, wai? Yaani mimi alipokaa baadaye akaniambia nenda uje. Baadaye nimeenda uje ule chakula, nimeenda kula chakula kumbe nikakuta ameshaniandalia na shilingi 10,000. Akanipa shilingi 10,000. Maana siku nilikuwa naenda nyumbani Arusha, akaniambia chukua hii iwe nauli yako. Namshukuru Mungu. Sasa wewe je, ningechomoa hapo 10,000? Ningechomoa hapo 10,000, kwani kufungua bahasha inashindikana? Si unafungua tu bahasha kidesign alafu na mwizi ashindwake kufungua chochote. We mtume mwizi kitu yoyote kama akishindwa ashindwi. Lakini namshukuru. Sasa unakuta Mungu kitu anachofanya Yaani wewe ni kuangalia tu, yaani kitu anachofanya. Ukikosea, hebu jaribu sana kusema, "Mungu, naomba nisamehe kwa kosa hili, nisirudie, maana hili kosa mimi sitaki nirudie." Mungu anakusamehe. Yaani ukifanya kosa, ukiona ukifanya kosa alafu kafukia, hujajutia huku moyoni, kweli shetani kesho anakuletea na lingine, unafukia.
Yes, sir.
Ukifanya lingine kesho unafukia hivyo hivyo. Mwisho wa siku unakuwa ni mfukiaji wa makosa. Yaani wewe mfukiaji tu wa makosa, wewe mfukiaji. Alafu mwisho wa siku kabisa Mungu ule uso wake anageuzia huko mbali, hakuangalii tena. Unaona? Ukiwa na shida ukiomba Mungu akipiga ni wewe, anageukia huko. Kwa hiyo hawezi kujibu tena. Ukiwa na shida siku yoyote una njaa, yaani una njaa kabisa, una chakula, Mungu anageukia kule. Yaani hata asikilize maombi yako. Alafu Mungu asikie maombi ya mwenye dhambi sasa.
Amen.
Sasa wewe si umezoea kufukia. Wewe kwani Kaini si alikuwa anafukia? Kaini alikuwa anafukia. Siku alipeleka kwenda, siku alienda kwenye maombi kwenda kutoa dhabihu alifanyaje? Mungu si aligeukia kule. Lakini Abeli Mungu alifanyaje? Abeli yani kitendo cha Abeli tu kuweka tu madhabahu yake imepokelewa shamba. Sasa wewe kubali, yani tujifunze kuwa kama Abeli.
Amina.
Abeli yeye dhabihu yake ilikuwa inakubalika kwa sababu kuwa mwaminifu.
Amen.
Kama Yusufu alikuwa mwaminifu, angalia jinsi alivyokubalika mpaka akafikia mahali ndugu zake wanamchukia, alikuwa mwaminifu. Sasa ukiiga hii tabia, hili neno la Mungu, ukajifunza tabia za watakatifu kwenye njia hii, yani macho ya Mungu yanamtazama, yanakutazama hivi, yanakuangalia hivi, kila mahali ukipita unamulikiwa.
Amen. Amen.
Alafu umezingirwa na jeshi kubwa la mbinguni limekuzingira hivi.
Amen.
Unatembea mahali ambapo uwepo wa Mungu umekuzingira hivi. Hivi unajua uwepo wa Mungu? Uwepo wa Mungu unakuzingira kama miali ya jua.
Amen.
Unaona miali ya jua jinsi vile mionzi ya jua jinsi unavyoona inamulika mionzi ile jua likiwaka, si mnaona ile mionzi inasambaa hivi. Sawa? Mionzi inakuwa kama kuna madini fulani yanawakawaka hivi kule kwenye jua kali kule, wakati jua liko wazi. Sasa unakuta ile mionzi imekujibu wazee, kama ni wewe ndio sasa umekaa pale katikati ya hiyo mionzi, alafu umezingirwa. Kuna adui yeyote atakufikia?
Hapana.
Shetani atakufikia wapi?
Amen.
Umezingirwa na jeshi kubwa la mbinguni. Kwa hiyo unatembea kwenye utukufu ambao umezingirwa wewe.
Amen.
Sasa huyu Mungu ukitaka kutembea ule utukufu ukuzingire wewe, ina kwamba wewe, yani wewe ujione wewe ni mwenye dhambi kila siku.
Amen. Amen.
Yaani wewe ujione wewe ni mdhaifu, yaani wewe ni mnyonge, yaani wewe, yaani utembee kwenye njia ya utakatifu hii, utembee hii njia hii. Yaani wewe ujihesabu wewe ni mwenye dhambi kuliko hao wengine, yaani hao wengine, yaani wewe, yaani uone hao ni wenye haki wote huku duniani. Hao wote hao huku duniani unaona, yaani wale walevi wote, yaani hivi unajua mimi nishawahi kumwambia mtu mmoja, aliniambia kwamba mimi bwana ni mwenye dhambi sana bwana. Nikamwambia wewe hata sio mwenye dhambi wewe. Wewe yani wewe hata hujawahi kufanya dhambi. Ambia mimi sio mwenye dhambi wakati mimi nakunywa pombe na lewa namna hii. Mungu nikamwambia wewe hujawahi kufanya dhambi wewe. Hayo kulewa kwako huko ni kwa sababu lile shina la dhambi liko tu ndani yako, lakini wewe una dhambi. Kwani unajua dhambi ni nini? Kaambia kwani wewe unajua dhambi kwanza? Unajua dhambi wewe? Wewe hujui dhambi. Tena Bwana.